Geti inagongwa. Eh. Mbona sikia mtu anagonga mlango hapa? Alafu natoka simuoni.
Cheupe, ina maana toka jana umeamua kunikasirikia. Tumepika pilau, tumekula vizuri kabisa, lakini shida kuniongelesha, na hata nikikuongelesha wewe haunijibu chochote. Kwa nini usifanye tu yaishe?
Mbona kama vile unanipigia makelele? Wewe si ndio uliniambia kuwa nitaona? Tunasubiri sasa nione.
Ni kweli nilisema hivyo, lakini zilikuwa ni hasira tu. Hebu fanya yapite, tugange yajayo. Na sasa hivi ndugu yangu, sio muda wa kulumbana. Inatakiwa tujue jinsi gani tunazipata zile pesa.
Sawa, nimekuelewa na nimekusamehe pia. Sasa vipi kuhusu ile hela tunapataje?
Kuhusu ile pesa, inatakiwa umtafute yule kijana, tumpeleke kwa mkuu, kwa sababu yule kijana ndo anatakiwa akazitoe zile pesa kwenye mti wa mzimu, na hakuna mtu yeyote anayetakiwa aende kuchukua zile pesa isipokuwa ni yule kijana tu. Hayo ndo maagizo yaliyotoka kwa mkuu. Au hauna shida na hela wewe?
Kwenye hela tena hapo ndo penyewe.
Ndio, ubadilishe hata mtandio ndugu yangu, kila siku mweusi. Ah, na rangi yako hiyo hapana.
Sasa usijali, mimi nitamtafuta. Nikimpata tu tunampeleka.
Sawa.
Afu baada ya hapo sasa hata wewe huo weusi utaondoka, utakuwa mweupe kama mimi.
Kwema ndugu yangu. Sasa unajua mimi kuna kitu hapa kinanichanganya. Huyu mganga wako nimemleta mdogo wangu vizuri kama ulivyonielekeza, na kwa bahati nzuri nilimkuta, lakini akaniambia kwamba yeye anaendelea matibabu, mimi nikatafute fedha, na kweli nilimwacha anaendelea na matibabu. Lakini cha kushangaza narudi simkuti, na hivi ninavyokuambia toka majuzi simpati. Mbaya zaidi nakuja hadi usiku, mchana, asubuhi, lakini wapi? Kaenda wapi huyo mganga na mdogo wangu? Wewe ndugu yangu, wewe hujui. Yule mdogo wangu mimi ndo furaha yangu, ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Sijui kaenda huko, sijui kaenda kumuua, sijui ndo kashajipatia mke.
Usikute mganga huyu mbakaji huyu. Unaondokaje na mgonjwa? Na hali aliyokuwa nayo. Haya huyo mke jamani jamani mimi nachoka. Lakini mimi kiukweli ndugu yangu unamtetea bure. Huyu mganga mimi mpaka sasa hivi amenichanganya. Yaani amenivuruga, amenivuruga, kanivuruga tena. Yaani kifupi nachoka. Nachoka ndugu yangu. Haya basi sawa.
We Mariamu. Mariamu.
Abe kaka.
Njoo hapa.
Shikamoo kaka.
We Mariamu. Nataka uniambie jana ulikuwa wapi? Tangia mchana sijakuona hapa nyumbani. Yaani wewe mtoto, nimekukuta chumbani kwangu nikakupa adhabu ya kwenda machinjioni. Badala ya kwenda machinjioni, wewe ukaondoka moja kwa moja. Mchana kutwa umeshinda wapi? Yaani nimekesha usiku kucha mpaka saa 8 na kuangalia angalia. Sijakuona unaingia ndani. Lakini cha kushangaza, nashangaa naingia chumbani kwako na kukuta. Unaweza ukaniambia jana umeshinda wapi na uliingia ingiaje ndani wakati mimi sijakuona ukipita hapa mlangoni?
Kaka, mimi jana sikutoka. Mimi jana nilikuwa nimelala ndani. Uliponiambia tu kwa niende machinjioni niliogopa. Nikaamua hata niingie chini ya uvungu wa kitanda. Nilipoona kuwa umeenda chumbani kwako kwenda kulala ndo nikapanda kitandani. Kaka, nakuapia walai tena kaka, mimi jana sikutoka. Na kwa nini sasa nitoke? Mimi sikutoka jana.
Wewe Mariamu, wewe. Mimi sio mtoto mdogo. Naelewa ninachokiongea. Naomba uniambie. Jana umeshinda wapi na umeingia ingiaje ndani wakati mimi sijakuona? Sitaki la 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 mimi. Sitaki uongo wako. Niambie ukweli, jana ulikuwa wapi?
Kaka, mimi nakuapia walai tena, mimi sijatoka jana. Mimi nililala uvunguni. Nilikuwa naogopa uliponiambia niende machinjioni. Kaka, mimi sijatoka, nakuapia walai walai, nakuapia mimi sijatoka. Na kwa nini sasa nitoke? Niliogopa tu ulivyoniambia niende machinjioni. Nilipokuchungulia nikaona unaingia chumbani kwako ndo nikapanda kitandani nikalala. Mimi sijatoka. Naomba unisamee.
Umeamua kunidanganya eh? Unafikiri mimi ni mtoto kama wewe? Ngoja kwanza niweke kiporo. Sasa nisikilize kwa makini. Mzee ameridhia uanze kwenda shule. Kuanzia kesho inabidi uanze kwenda shule kuanzia asubuhi. Siku ya leo itumie kwa ajili ya kufanya maandalizi. Fanya usafi na kila kitu. Mambo yako yote yaweke sawa. Kesho unaanza kwenda shule. Sasa nakupa angalizo. Unapokuwa umeanza masomo, usimwambie mtu yeyote chochote ambacho kimekutokea wewe. Wewe unajifanya na mdomo sana eh? Sasa kapiga mdomo wako uone kitakachokukuta. Usije ukanilaumu. Mzee amesisitiza usiongee na mtu chochote kilichokukuta. Wewe mwenyewe unafahamu. Tumeelewana? Tuko pamoja? Futika mbele ya macho yangu. Ila hili la kutoonekana ulipokuwa umekwenda na umeingiaje ndani lazima liendelee. Nikitoka shule.
Mbona upatikanaji wako ni mgumu sana? Alafu leo mbona umependeza? Au kuna safari ulikuwa unaenda?
Laiti kama ungejua hata ungesiposema hivyo. Maana hichi cha kuazima tu. Na unajua kabisa cha kuazima kistiri makalio. Ehe mama wewe. Kulikoni? Maana nimekutafuta we, mwisho wa siku sijakupata. Nikapeleleza nikagundua ambako unaishi. Haya nije pale hata nikukute wewe. Sijakukuta. Nimemkuta mtu mmoja pale ana nguo nyeusi kama pua ya mbwa. Kanidakia tu juu juu. Huo mzigo nipe mimi, baadaye uje nitakupa fedha yako. Haya, hela yangu iko wapi?
Bosi aliyetuagiza kazi anahitaji mtu alizipata zile ndevu haende mwenyewe akachukue hiyo pesa.
Ah. Huyo bosi nimempata sasa. Huyo bosi ana akili. Katika watu wenye akili, bosi wako ana akili. Kwa sababu amejua kabisa akikupa hela wewe, kama ijaja 900,000 basi 800,000. Ah, tunaweza tukaenda hata sasa hivi.
Sio saizi. Ngoja kwanza niweze kufanya mawasiliano kama nikijua yupo au vipi. Baada ya hapo nitakushtua kwenye simu, alafu tutaenda. Alafu samahani, sikuweza kukuambia jambo. Kwenye hiyo kazi tupo watu wanne. Na kwenye hao watu wanne na wewe pia ukiwemo ni watano. Na bosi anatoa milioni 5. Kwa kila mmoja anatakiwa kupata milioni 1 milioni 1.
Oh, sasa hapo nimeanza kukupata. Yaani maana yako ni kwamba mimi niende nikachukue hizo milioni 5 nijikatie kafungu kangu ka milioni 1. Baada hapo milioni 4 nikukabidhi kwa gawane na wenzio. Ah, hilo limeisha mamangu. Yaani cha msingi twende hata sasa hivi. Ona mchuzi wa mbwa huu, kunywa bado wa moto.
Sawa.
Haya, mimi naelekea zangu huko.
We vipi? Huko utokako kwema? Maana jana hapo umetoka usiku. Halafu nashangaa asubuhi tena huko hapa. Vipi?
Nayo wanaume nao wanakuwaga nao waoga. Nilikotoka huko kwema.
Afadhali. Maana nilikuwa na wasiwasi. Nikajua ameletea mapolisi. Vipi jana uliingia ingiaje ndani?
Nilifanikiwa, lakini nitumia akili ya kuzaliwa. Jana niliruka ukuta, nikaingia ndani. Nilipochungulia hivi, nikamwona kaka anisubiri. Nikasema hiki kizee kinanisubiria mimi, hakuna kingine. Nikatoka nikaenda getini nikagonga. Nilipogonga bwana si akatoka kwenda kuangalia nani anayegonga. Ndio nikapata upenyo. Nikaingia ndani. Sasa nahisi atakuwa alikuja kunichungulia kuwa nimelala au nipo wapi. Asubuhi, we Mariam, njoo hapa. Nikasema kumekucha. Nikaenda. Unajua unamjua kakaangu. Ukienda hivi hivi holela holela tu, unaweza ukalata fimbo. Nikaenda taratibu kipole kipole, pole pole. Fika niuliza, "Wewe jana ulikuwa wapi? Mbona jana nilikwambia uende machinjioni? Nimerudi nikakuta upo." Nikamwambia, "Walai tena kaka. Mimi nilikuwa nimelala uvunguni. Ulivyoniambia tuende machinjioni kwa sababu nakujua. Nikaamua bora nilale zangu uvunguni." Wewe Mariam wewe. Wewe Mariam. Baadaye mwisho wa siku akanielewa. Sasa hivi hapa nimemuona kuwa ameenda shuleni. Nikasema ngoja kwanza niende kwanza kwa mpenzi wangu. Mama naye maana ameenda kumuona mdogo wake anaumwa.
Na ndio maana nakupenda sana mpenzi wangu, kwa sababu una akili ya kujiongeza. Linapotokea tatizo, unajua jinsi ya kulisolve.
Asante. Ila nimekuja hapa kukupa taarifa.
Kwa kesho natakiwa nirudi shule. Kwa sasa nimekuja kukwambia ratiba yetu ya chips inatakiwa ianze tena kama kawaida. Wewe unanipa hela zile za chips. Ndio maana nimekuja.
Kuhusu hela ya chips, wala wasiwazi. Utakuwa nakuja kuchukua kama kawaida yako. Sijui nikakuchukulia chakula sasa hivi ule.
Wewe ndio unitafutie tena msala. Yaani mimi nikusubiria hapa. Nikirudi nyumbani nikimkuta kaka karudi, wanataka pasue ubongo. Nipe hiyo hela mimi niende. Niwahi kabla hata kaka hajaja.
Okay, ngoja nikuchukulie.
Wewe tena. Atembea haraka. Hivi Mariamu, utabadilika lini? Asubuhi tu nimetoka kukusema hapa, lakini sasa hivi umerudia yale yale. Yaani baada ya kuniona mimi nimetoka kwenda kazini, basi na wewe ukatoka kwenda kazini. Kuna kazi unafanya siku hizi? Nataka uniambie. Hapo natoka wapi?
Nilienda dukani, kuna kitu nilienda kuangalia ila kwa bahati mbaya nimekikosa.
Mpuzi mkubwa wewe. Hivi unafikiri mimi ni mtoto kama wewe? Mimi sio mtoto Mariamu. Upuzi unaofanya mimi nishaufanya, nimestaafu miaka 100 iliyopita. Mariamu, inabidi ubadilike. Mimi nimejaribu kufanya kila kitu. Nimekuchapa viboko vingi, nimekusema kwa maneno, nimekushauri, lakini Mariamu hubadiliki. Umeshakuwa sugu. Yaani mtoto umekuwa sugu sugu sugua. He? Okay. Nisikilize kwa makini. Hii hapa ni pesa. Ishike kwanza. Iangalie vizuri. Hiyo ni pesa. Shilingi 300,000 taslimu, hela ya Kitanzania. Nimekutana madam akawa ameniomba nimsaidie. Kwa hiyo hapo napo niona nilikuwa nampelekea. Na kingine ni kwamba leo shule hakuna, kuna kikao cha walimu. Kwa hiyo nilikuwa nataka nimpelekee hiyo pesa, alafu nirudi nijiandae niende kwenye kikao. Ila kwa sababu nimekukuta wewe, basi naomba umpelekee madam. Nenda moja kwa moja, hatua kwa hatua hadi nyumbani kwake. Mkabidhi madam, usimpe mtu mwingine tofauti na yeye. Yaani kama usipomkuta nyumbani kwake, ni bora hata hiyo pesa usimpe, lakini mkabidhi yeye. Tumeelewana? Shilingi 300,000 za Kitanzania. Baada ya hapo rudi nyumbani, mimi nipo hapa nakusubiri. Tumeelewana? Sasa ole wako enda huko anze kuzurura zurura, ufanye upumbavu wako, ni kusubiri hapa uje baada ya masaa 2. Utaniambia ulikuwa wapi. Haya, futika. Na kusubiri hapa nyumbani, usikawie. Na ole wako ukawie.
Kakangu, mbona muoga hivyo? Mtoto wa kiume wewe, kaza bwana. Ah.
Dada yangu, naomba nikuulize swali. Eti kwani bosi wako anaishi kwenye huu mti au anaishi sehemu nyingine? Maana huu mti nikiutizama huu mti unanukia kifo kifo. Kama sielewelewi hivi najihisi kama vile nabadilika jinsia.
Hapana. Bosi haishi hapa. Isipokuwa huwaga tunakuja kufuata hali ya hewa iliyo nzuri hapa. Si unaona hali ya hewa ilivyokuwa? Yaani unatamani ukae hapa hapa. Tena ikiwezekana unatamani kulala kabisa. Kwa hiyo relax tu. Na kama umeshindwa kusimama au umechoka, unaweza hata ukakaa. Kuwa na amani.
Natamani kurelax lakini kama kananishawishi ujinga. Ngoja nikuulize tena maana nauliza mwenyewe najijibu mwenyewe. Eti yule cheupe alikoenda huko ndo kaenda kuniletea hela yangu hiyo milioni 1 au kaenda kufanyaje? Maana kachelewa na huu mti hauaminiki kabisa huu.
Yule cheupe ameenda kumfuatilia mkuu. Ameenda kumfuatilia bosi. Kwa hiyo anaweza akatangulia bosi kufika, afu cheupe akatoka nyuma. Au la, Cheupe anaweza akatangulia, bosi akatoka nyuma. Kwa hiyo usiwe na shaka kwa hilo. Wewe tulia tu, kuwa na amani.
Sawa, naomba nikuulize swali lingine la mwisho. Sijui nitakuwa nakusumbua. Eti huyo bosi wako ni mzee, kijana au mtoto mwembamba?
We kaka, unanichosha na maswali yako. Atakapofika ndo utamuona kama ni mrefu, ni mfupi, ama mnene, mwembamba. Utamuona akifika. Samani, naomba uwe na utulivu. Kuwa na amani. Sehemu ni salama kabisa hii.
Ai, nachoka mimi. Nachoka kisauti. Nachoka kaka yenu.
Usichoke kaka.
We Mariamu, hayo ndo masaa mawili nimekwambia, masaa 2 yasizidi. Wewe umekaa mpaka masaa 5. Hivyo Mariamu, nataka mimi nizungumzie wapi ujue kwamba nachozungumza na maanisha. Mimi nikufanyeje wewe Mariamu? Mbona mtoto umekuwa sugu kiasi hiki? Haya, ile pesa niliyokuagiza umpelekee madam, umemkabidhi yeye au umempa mtu mwingine?
Kaka, mimi mbona hujanipa hela?